Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa shukrani zangu kwa kuweza kusaini na KfW mikataba miwili ya msaada ambayo imetolewa na mfuko wa kimataifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wanaita Green Climate Fund au GCF, na serikali ya shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani, ambapo watatoa kiasi cha euro milioni 102.7 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 265 na euro zingine milioni 25 sawa na shilingi bilioni 65 kwa mtiririko huo. Mikataba hii inafanya Tanzania kupata msaada wa jumla ya euro milioni 127.7 sawa na shilingi bilioni 330. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, naomba hapa nieleweke vizuri zaidi kuwa hela hizi hapa leo tunazoenda kusaini kwa ajili ya mradi wetu huko Simiyu na ile wilaya nilizozitaja kule nitazirudia huku. Hela hii yote ni msaada. Kiasi cha shilingi bilioni 330 kutolewa kwa pamoja kama msaada hivi karibuni ni msaada mkubwa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuupata. Tumekuwa tukipata misaada ndiyo, lakini ni misaada kwa kiasi kidogo kidogo. Msaada huu ni mkubwa sana. Bilioni 330 ni hela nyingi sana. Na hela hii yote inapelekwa kwenye sekta ya maji ambako kimekuwa ni kilio cha muda mrefu cha Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu serikali ya shirikisho la Ujerumani kwa msaada huu, na wamekuwa ni marafiki wa kweli kwa kipindi kirefu. Tanzania itachangia kiasi cha euro milioni 43.7 sawa na shilingi bilioni 112. Na wananchi wanaonufaika na mradi watachangia kiasi cha euro milioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 3.8. Mradi huu pia umesanifiwa kuweza kuruhusu upanuzi wa huduma za maji kwenda katika vijiji vingine katika kanda ya Ziwa. Wilaya zitakazonufaika na mradi huu ni pamoja na Bariadi, wilaya ya Bariadi, wilaya ya Itilima, wilaya ya Meatu, wilaya ya Busega na wilaya ya Maswa. Hizi ni wilaya tano zitakazonufaika na msaada huu. Mradi huu utawezesha watu wa Simiyu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwa kuwapatia huduma ya maji na kuwawezesha kufanya shughuli za kilimo endelevu. Kwa nchi za Afrika ndo nchi ya kwanza Tanzania kupata msaada mkubwa kiasi hicho. Ndo nchi ya kwanza. Hilo mlichukue vizuri kabisa.